Haleluya, haleluya. Ni namna gani kijana aweza kuisafisha njia? Naam, kwa leo tutajifunza maneno machache namna gani binti kijana waweza kuisafisha njia yako, wawezaje kuishi maisha matakatifu kama nilivyoweza mimi, pia na wewe inawezekana. Kwenye kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 9 nasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kijana, waweza kuisafisha njia yako kwa kufuata maelekezo ya ibada tu. Hauwezi ukasema mimi nitakuwa salama pasipo kufanya ibada. Mimi namshukuru Mungu sana sana, si kidogo. Mungu amenisaidia kwa elimu za ibada, nimebadilika kabisa tabia zangu, niliyekuwa mwovu, mchafu. Ninamshukuru Mungu sana, si kidogo. Hata kwako wewe binti, inawezekana kubadili mtazamo wako, fikira zako, mawazo yako, enenda yako, inawezekana kubadilika. Inasema ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Ni kwa kutii, ni kitu cha kutii na kulifuata neno la Mungu. Neema ya Yesu Kristo pamoja na wewe. Amen.